Hivi umewahi kusikia stori ya Maddie Clifton, mtoto mdogo wa miaka 8 ambaye alipotea katika hali ya kutatanisha, lakini mwili wake ulikutwa wiki moja baadaye chini ya kitanda cha mtoto wa jirani mwenye miaka 14? Hujawahi kusikia? Then listen to me. Let's get into it. Maddie, mtoto Maddie, binti Maddie alizaliwa mwaka 1990 ambapo alikuwa ni mtoto tu kama watoto wengine. She was very sweet and all that, as you can see up there. Alikuwa ni mtoto tu mdogo ambaye anapendwa na majirani na ana upendo sana. Hayo yote yalibadilika ilipofika mwaka 1998 ambapo Maddie alikuwa na miaka 8. Siku hiyo ambayo tukio letu hili limetokea, Maddie alienda kucheza na hakurejea nyumbani. Na ndipo hapo wazazi wake wakaamua waanze kumtafuta na kumuulizia kwa majirani kama wamemuona, lakini kila mtu alisema hajamuona. Na ndipo hapo alipochukua hatua ya kwenda kuripoti polisi kuhusu kupotea kwa Maddie. Baada ya hiyo, majirani waliungana na kuanza kumtafuta Maddie kila mahali, kama kwenye mapori na vitu kama hivyo. Unajua mtoto alikuwa mdogo, labda amepitiwa, amesinzia na vitu kama hivyo. Katika watu ambao walisaidia vizuri na vilivyo kumtafuta mtoto Maddie, alikuwepo huyo kijana wa miaka 14 ambaye alikuwa ni jirani yake kabisa na alikuwa rafiki mzuri tu wa Maddie aitwaye Josh. Walimtafuta sana bila mafanikio, na ndipo hapo wazazi wake wakaamua kusubiri lolote litakalotokea. Lakini sasa mama wa Josh alianza kuhisi harufu mbaya inatoka chumbani kwa mwanae, na ndio ipo siku mwanae alivyoenda shuleni, mama aliamua aingie afanye usafi chumbani kwa mwanae huyo, lakini alipochungulia chini ya uvungu ambapo harufu ndio ilikuwa inatokea, aliukuta mwili wa Maddie akiwa ameuliwa na ameumia vibaya sana. And this was a very brave thing ambayo mama yake Josh alifanya. Kuangalia true crime kumenifunza kwamba wazazi wengi huwa wanapenda kuficha siri za watoto zao, lakini mama Josh hakufanya hivyo. Aliripoti haraka sana polisi na kuwapa taarifa ya ule mwili kuwepo pale, na hivyo mapolisi walifika pale, wazazi, majirani wote walikuwa wameshajua sasa kwamba Maddie amepatikana. Aliporudi shuleni, Josh alikamatwa moja kwa moja, na alipoulizwa alisema kwamba chanzo kilichomfanya yeye amuue Maddie ni kwamba walikuwa wanacheza baseball na Maddie akampiga kwa bahati mbaya na mpira kichwani, na aliyompiga Maddie alikuwa analia sana na hakuweza kunyamaza. Yeye kwa kuogopa kufokewa na kugombezwa na watu kwa kumuumiza Maddie, akaamua ampige na ile baseball bat, ile dude la kufanya hivi, akaamua ampige ili amnyamazishe. Lakini madaktari walivyokuja kumchunguza vizuri Maddie, walikuja kugundua kwamba Maddie wala hakuwahi kupigwa na huo mpira, lakini walimkuta na alama ya baseball bat, lakini pia alikuwa amekatwa kisu katika shingo yake, na pia walikuja kugundua kwamba Maddie alikuwa ameingiliwa kimwili na mtu ambaye amemsexually abuse, au tunasema Kiswahili amembaka. Hivyo yale mateteo yake au kujitetea kwake hakukuwa kumefanikiwa, kwa sababu alikuja kujulikana kwamba alifanya iko kitu, alikifanya iko kitu kwa dhamira kabisa. Walivyokuja kuchunguza kompyuta na simu zake ambazo Josh mara nyingi huwa anaziangalia, walikuja kugundua ana mchezo wa kuangalia video za mitandaoni ambazo wanaume wanawapiga wanawake, ila in a sexual way, tunasema sexual violence. Alikuwa anapenda sana kuangalia. Kwa hiyo madaktari na mapolisi wengi na madetective wamesema kwamba ilikuwa imempa hamasa ya yeye kujaribu kufanya kitu kama hicho, na ndipo alifanya kitu kama hicho kwa Maddie ambaye kwa wakati huo alikuwa ni rafiki yake mzuri tu. Watu wengi wanasema kwamba alikuwa anacheza wote kwa muda mwingi sana, siku nyingi sana alikuwa anacheza wote. Imagine something like that. Imagine wewe ndo mama Maddie, unasikia mwanao kauliwa na rafiki yake, lakini imagine wewe ndo mama Josh, kwamba unakuta mwili wa mtoto wa jirani yako chini ya kitanda cha mtoto wako, tena wa miaka 14 tu. It was a very tragic case. Lakini alivyokuja kujulikana na hatia Josh, ilibidi afungwe tena kwa hukumu za kiutu uzima na sio utoto. Alifungwa hukumu za kiutu uzima ambazo amefungwa kifungo cha maisha without parole. Hawezi kutoka kwa namna yoyote ile. Ilizua gumzo kwa watu wengi sana, walikuwa wanasema kwamba yule ni mtoto angefungwa kitoto, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba alichokifanya sio cha kitoto, amefanya kitu cha kiutu uzima, kwa hiyo anastahiki kupewa adhabu ya kiutu uzima. Kufikia hapo, Josh mpaka leo hii bado anatumikia kifungo chake hiko. Maddie alizikwa na wazazi wake walishukuru hata kwa kupata mwili, maana kwa kipindi kile cha wiki moja walikuwa hawajui mtoto wao yupo wapi. So guys, give me your opinions, comment, niambie umeionaje hii kesi. Mimi nimeona kama It's a very tragic one. Mtoto mdogo sana miaka 14 anafanya kitu kama hiko, amemkata mwenzake shingo, kamkatakata nini visu, kamfanyia huo ukatili aliomfanyia. Ni kitu ambacho it's not very common. Tuangalie matumizi ya simu ambayo watoto wanatumia siku hizi, tuangalie sana wanaangalia nini, tuwawekee guideline ambayo isimruhusu yeye kuangalia vitu ambavyo vinazidi umri wa miaka 18. Lakini pia tuwe karibu sana na watoto wetu ili tuweze kujua nini kinatokea. Kufikia hapo nimemaliza historia yetu ya leo. Please like, share and comment, and please, please, please and please follow me. Bye.